Kutotii kulileta hukumu ya kifo chake, nasi tukarithi dhambi kutoka kwa Adamu, pia tukarithi kifo kutoka kwa Adamu, maana yeye Adamu ndiye baba wa wote.
Ndiyo maana leo kifo kimetupata, kimetupata, kimetupata sisi.
Tufanye nini? Kifo kinatumaliza, kifo kinatuuia tunaowapenda. Wanadamu tufahamu kwamba hakuna jinsi ya kukwepa, kwani tumeyarithi yote kutoka Adamu wa kwanza. Alipomkosea Mungu, Mungu alimwambia, mavumbini ulitoka, tena utarudi. Adamu alikuwa na mwanzo kamilifu, kutotii kulileta hukumu ya kifo chake, nasi tukarithi dhambi kutoka kwa Adamu, pia tukarithi kifo kutoka kwa Adamu, maana yeye Adamu ndiye baba wa wote. Tuishi hapa duniani tufahamu kwamba tunaishi katika makao yasiyo ya kwetu. Yasiyo ya kwetu, kwetu. Itatufaidi nini kuipata dunia yote, kisha tupoteze roho zetu katika mauti ya milele? Tuishi hapa duniani tufahamu kwamba tunaishi katika makao yasiyo ya kwetu. Itatufaidi nini kuipata dunia yote, kisha tupoteze roho zetu katika mauti ya milele?
Watu wengi wanadhani uhuru walionao kufanya dhambi haina mwisho, hivyo wanaiba iba, wanabaka.